Watoto, leo mko na furaha. Leo tunafanya nini?
Tunaanza nyumba.
Tunafanya nini?
Tunaanza kujenga nyumba.
Tunajenga nyumba. Sasa nini na nini itakuwa inasaidia sisi kujenga nyumba? Skid steer. And then what else, Jimmy? Sema na nguvu.
Excavator.
Na nini ingine? Excavator, Cynthia amesema. So, kuna watu wanakuja wanataka kusaidia. So, unajua kitu nashukuru Mungu, Mama Jimmy. Kitu nashukuru Mungu, si ndio? Kuna watu wanatusaidia, watu wanatupenda na tena yani wengine hata watujui vizuri sana, ni marafiki na baba yangu. Lakini ni watu yani tuseme tuna umoja katika Ukristo na yeah, wana moyo wa upendo. So wanakuja kutusaidia. Kuna wengine wamekuja jana, kuna kazi tumefanya na baba yangu huko, tuseme opposite ya barabara kwa shamba yetu ya huko. Si uliona ama hukuona?
Niliona, sikutembeza.
Tukutembea sana, ulikuja tu kidogo na ukakimbia ukatoroka ukaenda. Hiyo itakuwa kwa video, najua hata nitakuwa nimepost kabla hii. So kama mjaona hiyo muende muone hiyo.
Mama alikimbia.
Kuna wandugu wamekuja na watoto walikuja wakaona kidogo baridi kawalemea wakaenda. Baridi ilikuwa aje Jimmy? Ambia baba.
Really hard.
Really hard, si ndio? It's really really cold. Yeah. Ilikuwa baridi kali.
And I am dirty because me and Gideon, we found a log under a sand and we was digging it out.
Did you have fun? That's good. Unajua watoto saa zingine wanachafuka Mama Jimmy, lakini unawacha tu wachafuke.
We was strong. It was shaking.
It was shaking because you were strong.
And it was almost breaking.
Wow, that's cool. Unaona watoto wanachafukanga, lakini unaacha tu wachafuke juu wanapenda ku have fun. Si ndio?
Yes, yes.
Haya. Yes, yes. Wanataka tu kuchafuka. Na wewe Cindy, wewe unapenda kuchafuka? Yeah. Sawa. So, nafikiri yeah. So tuko na watu wazuri, wacha Mungu awabariki sana wenye wanakuja kutusaidia. Lakini leo ndio itakuwa tuseme kitu ya kushangaza. Leo ndio tunaanza kujenga nyumba yetu ya kiserious. So tunataka kuomba. Hiyo ndio lengo la hii video ya sasa asubuhi hii. Kabla hata tutangulie na hii video, tunataka kuomba Mungu abariki hiyo nyumba. Tunajua tukianza kujenga itakuwa masaa imeenda kidogo, itakuwa tunaanza tu direct kujenga. Mama Jimmy, utaomba kama tuombe tu wote.
Tuombe tu.
Tuombe tu wote. Watoto hata nyinyi mtaomba nyumba ikuwe mzuri, si ndio? Hapana. Mimi nasikia Jimmy alikuwa anaombea nyumba mwenyewe tu jana, si ndio? Jana majuzi, juzi. Hiyo ni mzuri, ukiombea nyumba hivi. Haya, sawa. So acha sisi tuombe, si ndio Mama Jimmy? Haya, tuombe. Baba Mungu, nakuja mbele zako, nasema asante kwa siku ya leo, asante kwa baraka zako, asante kwa familia yetu ambayo umetubariki nayo. Na Baba, ninakuomba, tazama tumekuja tuseme kufanya kitu mgeni kwa maisha yetu, na Baba ninakutanguliza kwa kila kitu. Naomba Baba ukaweze kutusaidia. Naomba uweze kubariki hii nyumba, naomba uweze kubariki ujenzi, naomba ulinzi na usalama kwa watu wote ambayo tutakuwa tunajenga, pia kwa mashine zote. Naomba kitu yoyote isiharibike tunapojenga, na naomba utulinde. Naomba saidia Baba, juu unajua tunakuwa na imani kwamba tutamaliza.
So naomba tusaidie Baba, kwa sababu unajua sisi tunafanya hatua ya kwanza na hatujui tutafanyaje hatua ya pili. Lakini Baba, tunajua wewe ndio mwenye kila kitu na uwezo wote. Sasa Baba, tunakabidhi hii mambo yote mikononi mwako. So Baba, naomba utuongoze, tulinde, tupiganie kwa kila jambo. Naomba Baba, hiyo nyumba itakapojengwa iwe ushuhuda, kwa kila hatua ya ujenzi iwe ushuhuda. Na naomba Baba pia saidia hiyo nyumba itakapojengwa iwe ya manufaa kwa ufalme wako, iwe ya kusaidia ufalme wako iendelee kupanuka.
It's snowing.
Baba, ninakushukuru sana. Naomba pia ubariki hiyo nyumba, iwe nyumba ya amani, iwe nyumba ya upendo, iwe nyumba ya furaha kwa watu wote watakaoingia ndani. Naomba baraka zako kwa hiyo nyumba na kwa maisha yetu. Na kwa jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen.
It is snowing.
Asante Yesu. Bas, Mama Jimmy. Wewe leo hujaongea sana. Shika maiki uongee kwa kidogo.
Sina maneno mengi.
Hiyo nyumba design uliona?
Ni mzuri. Tunaenda kuanza. Itakuwa room ngapi?
Bedroom itakuwa tuseme ni kama 4, si ndio? Moja ni ofisi lakini pia ni kama spare bedroom. So 4, alafu kuna sitting room na jikoni iko pamoja, alafu kuna bath, alafu kuna choo ziko separate, alafu kuna ile ya master bedroom ambayo ni combined.
Sasa mbili.
So kuna hizo, alafu kuna pantry ama tuseme storage room iko, na tena tutakuwa na dog room nje hiyo yenye tuko nayo. So yeah, itakuwa tu nyumba si kubwa sana but ni kubwa tu mzuri. So hiyo ndio design tumepiga.
For bedroom ni kubwa. For bedroom iko sawa.
Pia mimi niliunda design yangu. Pia mimi niliunda design.
Kuna wakati ilikuwa kwa video ya Mama Jimmy, si ndio?
Pia mimi niliunda design.
Yep. So kuna wakati hiyo iko kwa video yako ama? Si kuna wakati tuliunda.
Iko kwa video alikuwa anachora.
Kuna video kwa channel ya Mama Jimmy, muende muone na musubscribe kwa channel ya Papa Jimmy na ya Mama Jimmy pia. Muende muone hiyo penye watoto na mimi tulikuwa tuna design.
Mufikishe Baba Jimmy 100 subscribe.
Nafaa tufikeko. So nafikiri saa hii nafaa tukunywe chai, si ndio Mama Jimmy? Tutatupikia yako chai. Alafu wanataka chai? Njaa tutakunywa chai. Unajua saa hii saa 1:33 na nilitaka tushughulikie hii maombi sana sana kwanza. Tumtangulize Mungu kwa kila kitu, kwa sababu najua huyu mgeni mmoja mwenye analeta skid steer akishafika tu pap, kazi itaanzia tu hapo. So nafikiri kwa sasa wache ikuwe hivyo na tutaendelea baadaye wakati tutaanza kujenga. So nimesikia kwamba huyu mtu mwenye analeta mashine ya pili atachelewa, so bado tunangoja ngoja tu, lakini baridi baridi ni kali. Kuna wengine wanafanya service kwa excavator na bado kuna kazi ingine huku opposite ya barabara huku. So tutaendelea tu na kazi ingine kwanza, alafu ndio hiyo mashine ingine skid steer ikikuja ndio tuanze kujenga nyumba, tuanze kuunda hiyo msingi penye itakuwa. Na miti tunaangusha na inakaa inaanguka kwa stima. Sasa tunatumia nini? Excavator isimame huku, tujaribu isianguke kwa waya iko pale. Perfect. Well, now he needs to pull it, but sasa bora avurute. Oh. Ama asukume. Hivyo. Nzuri ya kukuwa na mashine karibu inasaidia. Sasa kuna kisiki fulani ziko hapa penye siku moja watakuwa tuseme wamepanga kujenga hapa na wanataka kutoa. Hii ni ile ngumu sasa. Kuna zingine zimetolewa hapa kando hapa hivi, ilikuwa nyepesi. Shika hii, lakini imetoka tu rahisi.
Done. He stumped in 2 minutes.
So saa hii masaa imeendaenda kiasi, saa hii ni saa ngapi? Saa 3 na 31. Bado hiyo skid steer haijakuja, lakini hapa kazi imeanza. So tuko na hii, nafikiri ni level ama sijui nini ya kuset urefu. Nafikiri tunafaa tujue tutakuwa tunakata hapa ama tuseme kuchimba kiwango gani. So huyu anapima pima, alafu tujue venye mambo hapa itakuwa. Hey kids, you want to sit with daddy over here and watch the excavator? Yeah. Hey kids, you want to?
The excavator, I saw the excavator get a tree down.
You saw the excavator get a tree down?
Mm-hmm.
Was that so cool?
Ride in the excavator.
You got a ride in the excavator?
Yeah.
Wow, that's awesome.
Was it loud? Yeah, it was really shaky.
Shaky and loud. Wow. Saa hii imepimwa, wamejua ni kiwango gani nafaa kuchimba, na sisi tumetulia tu hapa, watoto wanacheza huku, wengine tunaangalia excavator pia na watoto. Wamefurahia kucheza kwa kokoto, sio kokoto ati mara. So kazi inaanza, bado wa skid steer hajakuja, lakini kazi itaanza tu na hii kwanza. Toe hay, alafu kuna mahali inafaa kuanza kuchimba huku hivi, kuna rangi imepakwa hapo chini, so hivyo hivyo. Sasa ndio kazi imeanza finally, sasa ndio imeanza. So ni kuhamisha hii yenye iko hapa iende huku ikuwe level. Wengi wametulia tu. Simu yako. So wa skid steer amefika, ndio huyo. Acha nichukue video. Hiyo ndio tunahitaji sasa sana sana. So tupige mahesabu penye itaenda. Excavator wameenda huko hapa. Kazi ya excavator wamefanya fanya kazi hapa si mbaya. So kuendelea tu na skid steer. So ametoa hii nini, hii ni ya kushika mamiti na nini, na ataenda kuweka hii ya kuchota. So hivyo tu, na inatumia hiyo sasa. So kazi iendelee. So hao ndio wataalamu, hao ndio wanajua. So moja ndio alikuja jana, huyu wa huku, alafu huyu alikuja leo na skid steer. So hao ndio wataangalia angalia wajue venye hii kazi itaenda. Sasa hii baridi imeishaisha. Naamua nimetoa jacket, nimeweka sweater hapa. Wanaendelea vizuri. So kuna udongo ya juu wanajaribu kutoa, alafu nafikiri ndio wajaribu kuunda ikuwe level. So naona hii yote wako nasukumanga huko chini. Hii ndio skid steer. Hii inakuanga muhimu sana kwa kazi kama hizi. Na tunaona hapa iko inaendelea vizuri. So saa hii aka anaanza kuleta kokoto, ameshaanza. So hiyo ndio iko jaza jaza mara ijae, asindilie waendelee kujaza.
So saa imefika saa ya lunch, nataka niwaonyeshe tu kidogo kabla niende. So hapa mambo imekuwa hivi. Wametoatoa udongo ya juu na hapa wameanza kuweka murram. So hii ndio level venye imekuwa. So kwa hizi ndio kona penye nafaa kujenga na kuna zingine ziko huko huko juu. So ndio penye imefika na hiyo murram iko inaishaisha tu. So acha tuende tukule lunch alafu tuendelee na kazi. So saa hii nafaa kufinya finya hii vitu langu daka naifanya kwa saa hii, lakini mimi ndio nitakuwa nasaidia na hiyo. So acha niende kusaidia. So sijui kama mtaweza kunisikia vizuri, lakini nataka kuonyesha hii kazi naifanya hapa ni hii ya kutumia hii mashine, na hii kitu inasaidia kufinya. So kwa mfano hapa hapo ukimaliza tunaifinya hapa venye iko, maliza inakaa hivi. Nimeletako Mama Jimmy aoneko nyumba venye tunajenga. So tuko tunaendelea hapa. Mama Jimmy, unaonaje? Inakaaje?
Sawa.
Iko sawa? Unakaa unasaipenda? Size ni mzuri ama ni mbaya?
Iko sawa.
Iko sawa? Haya. Itaonekana. Itaonekana. Sasa hapa tuko na shida kidogo. Hapa hii vitu imekuwa soft sana. So unaona hapa penye imekaa hivi. The more venye hiyo mashini inaendelea kukanyaga, the more venye inaendelea kuwa soft. Sasa hiyo iko ni shida tu, ni venye yani ni kama iko na maji ndani sana, itakauka vizuri, so inasumbua kidogo. So ati suluhisho penye itakuwa ni kuacha tu ikae kae. Watajaribu kutandaza kwanza. Nasikia leo anabeba tu aweke murram hii, nasikia anaweka murram yenye imebaki juu, aibebe yote aiweke, alafu plan ni kuanzia kesho kama itakauka kauka, wajaribu kuitandaza vizuri, alafu tuache ikauke muda. Kuna kazi ingine inafanyika hapa leo, na hapa leo tuko kwa ndugu yangu Jona. So hii ndio nyumba nafikiri nilionyesha wakati fulani. So hapa inafaa kujaribu kupunguza hii murram kidogo na kuweka hapa mbele ya mlango ndio ikuwe nafasi pa kutembea juu hapa matope inakuanga. Alafu pia ametengeneza hapa maji ikikuwa hapa iweze kuteremka chini, so ni kuundaunda hapa kiasi. Alafu kuna mwenye aka anaunda huku kwetu ama penye tunajenga nyumba hapo ndio huyo. So yeye anaunda na excavator kusaidia kutandaza tandaza hiyo mchanga yenye iko hapo kando. Hapa kazi inaendelea kutandaza tu polepole, kufinya chini, kusongesha. Unaona hapa kuna murram ingine inafaa kuweka kila mahali kwa flat, kwa level. Pia kuna wenye wanaendelea huku kwa ndugu yangu, endelea kutandaza na kutengeneza huku. Mama Jimmy wangu, kuja tuchukue kwa video kidogo. Sasa jana sikuchukua video nyingi but kazi saa hii kwa sasa ya kutandaza imeisha. Excavator bado iko, wataenda leo. Wataenda kesho, si ndio Mama Jimmy? Wanaenda kesho. Watoto, ona nyumba unaonaje penye tunataka kujenga iko sawa? Tukijenga nyumba unaona kati kwa hizi miti za white, si umeziona? Sasa nyumba ikikuwa kubwa hivi zinaweza kuwa mzuri. Mnataka kufanya kwa nini ndani ya hiyo nyumba?
Tutafanya kitu kama nyumba haija already build.
Haija?
Kama nyumba haija build.
Yani tukishajenga nyumba mtafanya nini ndani?
Three bedrooms.
Play Legos. Sawa. So, watoto, twende tuone venye wameunda. Mama Jimmy, twende na wewe. Tuonyeshe, tuonyeshe, onyeshe kidogo. Hapa iko smart. So, hapa wameshaweka ikuwe level, wameunda kama mlima, hapa inaenda kama mlima kidogo. Lakini si mbaya. Ama nani anataka kwenda karibu na excavator?
Wamemwaga murram.
So Mama Jimmy ameenda kwa nyumba, lakini sisi tunatembea hako na watoto kidogo kabla tuende kanisa. Leo ni Jumapili. So, what are you doing? Yeah. So hivi ndio imeundwa sasa. Sasa imebaki kuweka simiti. Si mbaya. Do you like the excavator? You like the excavator? Yeah.
Royal let us to go inside.
Royal let you go inside?
Yeah, when Royal was there.
When Royal was there?
We got in the excavator.
Uh-huh, was that fun?
And Mop drive.
Mop drove it? Yeah. Wow. With you? Wow. Was that so fun that Royal let you in the excavator?
And Moppy drives it when we was in there. And Mop took some few trees.
Yeah, did you tell, hey, wait. Did you guys tell Royal thank you? Did you? Really? I don't know if I believe you, but if you did, that's good. Well, say thank you, Royal.
Thank you, Royal.
So you have to say it loud.
Thank you, Royal.
Royal ndio mwenye excavator na ndio mwenye alikuwa akifanya hii kazi sana sana, but kuna wengi tu walisaidia. So mi nashukuru sana kwa hao marafiki, ni wazuri sana, Mungu awabariki sana. So yeah, nafikiri kwa video ya leo itaisha tu hivyo. Hii ndio kazi penye imefika saa hii. Tunangoja isettle, inaweza chukua muda kiasi isettle kwanza, alafu ndio baadaye tukuje kuanza kutengeneza, kuweka simiti. So naomba muendelee kutuombea, Mungu asaidie. Juu unajua tunafanya hatua kwa hatua, ni polepole tu, lakini naomba mtuombee mambo iende vizuri na iende haraka haraka, na yeah, tutashukuru sana. So nashukuru kwa wote ambao wamewatch, naomba msubscribe. Kumbuka kusubscribe tafadhali, gonga hiyo kengele ya notifications. Bye.